Ukikosa hamasa huwezi kupata matokeo, si ni kweli? Haya, ukiwa na ujuzi kiasi gani ukashindwa kuthubutu, tutajuaje kama unajua? Watu wana mawazo mengi ya kufanikiwa lakini hawajafanikiwa kwa sababu tu wameshindwa kuona namna ya kuchukua kile kidogo, yani kati ya kile kikubwa walichonacho wameshindwa kuchukua kitu wakakiweka kwenye utendaji. Kwa nini leo kuna mtu anafahamika? Sio kwamba anaweza sana, lakini amefanya namna kitu anachokijua kione. Sasa umeshakosa na nini mtazamo? Kweli una PhD, una degree, lakini mtazamo wako umeharibiwa, huwezi kuthubutu. Kwa sababu huwezi kuthubutu, hatuwezi kukujua. Haupewi heshima kwa sababu unajua, unapewa heshima kwa sababu umefanya kitu kimeonekana. Haya, tumesema mtazamo chimbuko lake ni kasi. Kasi maana yake ni ile hali ya kuendelea na safari bila kufanyaje? Bila kupoa. Bila kupoa. Mtazamo ni silaha njiani. Njia ya kuelekea kwenye mafanikio huwezi kuipangia mahali pa kupita. Nani ikutane nayo? Ikutane naye vipi? Njia inaweza kupita kwenye milima, mabonde, mito, misitu mikubwa, Yenye wanyama wakali. Sasa kikubwa wewe usimezwe na wale wanyama, uwashinde. Unawashindaje sasa? Tunaye Mungu. Ukishakuwa na mahusiano vizuri na Mungu basi inakuwa sawa sawa. Tukiwa katika safari ya mafanikio hatuwezi kujipangia tukutane na watu gani. Tungekuwa tunapanga, tusingepanga kukutana na matapeli, tusingepanga kukutana na walevi. Wewe sio mlevi, ungependa kukutana na walevi? Hapana. Tusingepanga kukutana na wezi, tusingepanga kukutana na vibaka na watu wengine wengi. Lakini silaha mtazamo ipo na ndio inatakiwa itegemewe na msafiri. Mwisho wote tunasema nini? Mtazamo chanya unatuonesha kuwa vipingamizi au changamoto hazipo ili kutukomoa,